Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Jina langu naitwa Pastor Sam Gripper kutoka Total Transformation Ministry. Niko hapa na mke wangu mzuri sana anaitwa Rehema Gripper.
Rehema Gripper.
Mungu ametupa neema sana siku ya leo kuwepo mahali hapa na kushare na wewe mambo machache ambayo alitufundisha siku ya Jumapili katika ibada, siku ya Jumapili ya tarehe 6. Tulikuwa na ibada nzuri sana na somo zuri sana. Tulianza series mpya ambayo inaitwa Nguvu ya kupata utajiri.
Nguvu ya kupata utajiri. Yeah.
Tulianza. Tutakuwa nayo tarehe 13 na tarehe 20 pia tutakuwa tukimaliza. Na hapa tupo kushare na wewe mambo machache ambayo Roho wa Bwana kwa wingi wa uaminifu wake alitufundisha siku ya Jumapili. Tulilikita somo letu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18.
18.
Na tunafahamu, kama tufahamu, tunatakiwa kufahamu kwamba Kumbukumbu la Torati ni mapitio ya sheria. Musa anachokifanya, anafanya mapitio ya sheria kwa kizazi ambacho ni kipya, kilizaliwa pengine katika miaka 40 ya mahangaiko hapa, kilikuwa hakijatoka Misri, kinaelekea Kanaani na hakijui mambo mengi sana kuhusiana na taifa la Israel na Mungu wa Israel. Kwa Musa anachokifanya ni kufanya ya review ya sheria ili waweze kuelewa nini hasa ambacho kinaendelea.
Unafanya review.
Sasa kabla hajasoma mstari wa 18, nadhani mstari wa kwanza una msingi mzuri sana pale. Anasemaje katika mstari wa kwanza sura ya 8 ya Torati? Anasema,
Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki.
yeah, kuongezeka, nanyi mtaimiliki. Nafurahishwa sana kitu Musa anakifanya hapa. Anahusianisha habari ya umiliki na ongezeko na maisha katika hiyo nchi wanayoenda ya Kanaani na swala zima la utii.
Utii, yeah.
Maanake utii unabeba uwezo wa mtu kuongezeka, uwezo wa mtu kumiliki na maisha pia ya mtu kwa ujumla.
Yeah.
Tumeona mifano mingi katika maandiko, wapo watu wengi ambao walipoteza fursa na nafasi muhimu sana ambazo Mungu aliwapa kwa sababu tu ya kukosa utii. Kwa mamlaka ya kiungu ya Mungu kwa mtu inatunzwa na nini? Na utii, ya obedience.
Na obedience, yeah.
Na ndio maana kitabu cha Torati chote utagundua theme kubwa ya Torati ni utii. Ndio maana neno linalopamba Torati ni kumbuka, kumbuka, kumbuka au angalia kwa uangalifu. Na ndio kitu ambacho Musa alikuwa anakifanya, kuwakumbusha sheria ambazo Mungu aliwapa ili waweze kuzitii hizo sheria na waweze kufanikiwa sana kwa sababu ya utii wao katika hizo sheria. Sasa mstari wa 18, mke wangu anasemaje?
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo.
Nguvu. Kuna mambo matatu hapa tulijifunza kuhusiana na mstari wa 18. Na jambo la kwanza tulisema
Kwamba utajiri huu ambao Musa anauongelea hapa ni utajiri wa kimwili zaidi, sio spiritual, na ndio maana kwenye mstari wa 12 na 13 ana link na mambo ya chakula, mifugo, ujenzi.
wa kimwili zaidi. Ujenzi sijui na vitu kama na hii ni muhimu sana kuifahamu kwa sababu pamekuwa na, sijui niseme ni uonezi wa adui. Kila mara mafanikio yanapokuwa yanatajwa, watu ambao wanaonekana kuwa warohoni sana wanadhani kwamba sio mpango wa Mungu pengine wa Mkristo au muamini kuwa tajiri, kitu ambacho sio kweli.
Ndio kuwa tajiri.
Hapa Musa anapozungumzia utajiri anazungumza habari ya kimwili sana kuliko habari ya kiroho, na ndio maana anahusianisha na hayo mambo: ufugaji, ujenzi, kula na kushiba, kuongezeka katika mali na vitu kama vile. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tulianza kuliona.
Yeah.
Sasa jambo la pili ambalo pia tunaweza tukaliona ni kwamba pana uhusiano mkubwa sana kati ya utajiri pamoja na agano.
Na agano.
Utajiri na agano. Anasema kwamba anawapa nguvu ya kupata utajiri ili alifanye imara agano aliloagiana na baba zako. Na kila mara Mungu alipokuwa anaingia katika agano na taifa la Israel, alikuwa anaweka terms za agano au sheria na makusudi za hilo agano. Kwa hiyo uwezo wa watu kukaa katika hizo terms za agano ndio ulikuwa unawapa baraka, au kushindwa ilikuwa inawapa laana. Kwa hiyo Mungu anapozungumza kwamba ili alifanye imara agano, maana yake anazungumza zaidi juu ya terms za agano na vile ambavyo yeye, yes, na vile ambavyo yeye alikubaliana na mababa wa imani wa taifa la Israel kuhusiana na mafanikio yao na mafanikio ya vizazi vyao pia.
Terms and conditions.
Kwa hiyo jambo la msingi sana, ndio maana maandiko yanazungumza katika Mithali kwamba moja kati ya sifa za baraka ya Mungu ni kutajirisha, kwamba baraka ya Mungu huwa inatajirisha na haina majuto ndani yake.
Mungu kutajirisha.
Kwa hiyo ukiweza kukaa katika agano ambalo Mungu amelifanya na wewe, hasa sisi ambao katika agano letu ile ambayo Mungu amelifanya na sisi kupitia Kristo, tukiweza kukaa pale, baraka ni sehemu ya maisha yetu, na kinachotupa utajiri ni hiyo baraka ya Mungu.
juu yetu. Hilo jambo la pili ambalo tuliangalia. Na jambo la tatu ambalo tuliangalia,
Jambo la tatu ilikuwa ni kwamba Mungu hatoi utajiri ila anakupa nguvu ya kupata utajiri.
Mungu hatoi utajiri, lakini Mungu anakupa nguvu ya kupata utajiri. Mara nyingi tumesoma hichi kitabu na pengine hatujawahi kuona hiyo nguvu ya kupata utajiri ambayo Mungu alikuwa anazungumza na taifa la Israel ni ipi hasa au inaonekana wapi hasa. Lakini Mungu alitupa ufunuo mkubwa sana siku ya Jumapili, hasa tulipojifunza ili somo na kuangalia mstari wa 7 mpaka wa 9 katika description au maelekezo ya Musa juu ya ile nchi ambayo watu wanatarajia kuingia. Anasemaje?
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu akuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vito vya maji,
Anahitaji, anasema ni nchi kwanza nzuri yenye nini?
vijito vya maji, chemichemi, visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi yenye ngano na shairi, mizabibu, mitini, makomamanga, mizaituni, mafuta, asali,
Vijito vya maji. Aha. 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 Asali. Anasema nchi tutakayokula mikate.
kula mikate pasina shida, hata hautapunguka na kitu chochote ndani yake.
Aha.
Nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafuka shaba.
Napenda sana kile ambacho Biblia neno inazungumza, inasema nchi ambayo mnaweza mkachimba chuma na shaba humo ndani. Kwa kinachoonekana ni kwamba Mungu aliziweka fursa za kilimo katika hiyo nchi. Ndio maana anazungumza kwamba hiyo nchi ina mito inabubujika maji, ina visima, sijui kwa aliweka fursa za kilimo, aliweka fursa za biashara, hata fursa za uchimbaji wa madini. Alafu baadaye anakuja kuambia kwamba mtakapofanya kazi, manake mtakapo act upon hizo fursa, mtanikumbuka kwa sababu mimi ndio nimewapa hiyo nguvu ya kupata utajiri.
Nguvu ya kupata utajiri.
Kwa nguvu ya kupata utajiri inatafsiriwa katika hayo mambo mawili, ni fursa ambazo Mungu aliwawekea taifa la Israel na uwezo wa wao kuziona hizo fursa, kwa sababu uwepo wa fursa sio tatizo sana, lakini issue ni kwamba je, unaweza kuziona?
Fursa wa kuona. Yes. Je, una macho ya kuona?
Una macho ya kuona hizo fursa?
Yeah.
Ndio kitu ambacho Mungu alitaka taifa la Israeli kujua. Kwa Musa ameelezea uzuri wa ile nchi, ameelezea fursa za ile nchi. Kwa kazi yao kubwa ilikuwa ni kuziona hizo fursa na kuzifanyia kazi hizo fursa. Na ndio kitu ambacho Mtume Paulo katika sura ya kwanza mstari wa 17 na 18 ya Waefeso anawaombea Waefeso. Baada ya kuwahubiria habari za baraka za rohoni, anawaambia sasa macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kuona. Kwa ziko fursa ambazo zimetuzunguka na hatuwezi tukaja kuziona kama macho ya roho zetu yamefungwa yasiweze kuona. Uwezo wa kuona kile ambacho Mungu amekifanya ili kukufanikisha wewe, unahitaji pia macho yako ya ndani kufunguliwa na kuona zaidi.
Yeah, kweli.
Napenda pia kitu cha mwisho ambacho tulijifunza tukakizungumza ni swala zima la uaminifu. Katika Mithali sura ya 28 mstari wa 19 nadhani, si ndio?
Uaminifu, yeah. Mstari wa 19, yeah.
Anasemaje?
Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha.
Aha, alafu anaendeleaje pale mbele?
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa.
Sisi tuliangalia uaminifu katika maana pana sana, kwamba watu wanatakiwa kuwa waaminifu katika kuutilize resources ambazo Mungu amewapa. Watu wanatakiwa kuwa waaminifu katika kazi zao wanazozifanya, lakini pia watu wanatakiwa kuwa waaminifu katika kazi za wengine.
Zao, yeah.
Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Luka kwamba ukiwa mwaminifu kwa mali ya mwingine utaweza kuaminiwa kupewa mali yako wewe mwenyewe. Lakini mara nyingi sana tumepanda daladala hatujalipa nauli na tukaona ni kitu cha kawaida. Mara nyingi tumeingia kwenye vibanda vya watu wanauza chips tukakamua tomato mpaka mwisho ikaisha tukatupa pembeni tukaona ni kawaida. Sasa kama hauwezi kuitendea biashara ya mwingine vizuri, usitegemee kwamba na wewe utapewa cha kwako ambacho wengine watakithamini. Umepewa nafasi pale ofisini, jitahidi kuwa mwaminifu. Bosi wako amekuamini, jaribu pia kumuonesha uaminifu vile vile. Kwa hiyo ndio namna pekee ya kufanikiwa. Kwa nguvu ya kupata utajiri ni uwezo wa kuziona fursa ambazo Mungu amekuzungushia. Na anazungumza kwamba mtanikumbuka katika kila mara mtakapokuwa mnafanikiwa, mtanikumbuka kwa sababu mimi ndio nawapa nguvu ya kufanyaje.
Ya kupata utajiri
Na kukumbuka ambako anakuzungumza pale ni issue ya moyo zaidi, sio issue ya akili.
ni ishu ya moyo.
I'm telling you, kwa sababu kiakili unaweza tu kukumbuka kwamba nilianzia pale ka biashara kangu kakaenda kakafikia hapa. Lakini moyo unapomkumbuka Mungu, manake unamtambua Mungu kwenye kila hatua ambayo unayokupitia.
Yeah, sure.
Yesu anasema kwamba watu hao uniabudu kwa nini?
Kwa midomo iko mbali.
Kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali. Kwa kumbe kwa mdomo naweza nikasema nilianzia biashara pale, ninayo kumbukumbu sawa. Kwa mdomo naweza nikasema nimetoka mbali, nimehaswa sawa, lakini je, moyo wangu unasemaje?
Moyoni.
Ndio kitu ambacho Torati sura ya 8 mstari wa 17 inasema kwamba utakapofanikiwa usije ukasema moyoni mwako, moyoni.
Moyo mwangu.
Hiyo ndio point ya msingi. Usije ukasema kumbe moyo huwaga unazungumza kwa sauti sana kuliko hata lips, kuliko hata mdomo.
Kuliko hata mdomo.
Ndio kitu cha msingi cha kukifahamu na cha kukielewa. Mungu abariki sana. Nadhani hizi dakika chache ambazo tumezitumia kushare na wewe Zimemsaidia mtu mmoja na kumpa mtu fulani mwangaza kuhusiana na yale ambayo Roho wa Bwana alitufundisha wiki iliyopita. Sasa Jumapili ya tarehe 13 tutakuwa na mtumishi wa Mungu Kevin Kibenje. Yeye atakuja kuzungumza sana kuhusiana na biashara na fursa za kibiashara na kwa namna gani sisi kama waamini vijana tuliookoka tunaweza kuziona hizo fursa na kuanza kuzitumia hizo fursa kwa ajili ya mafanikio. Jumapili ya tarehe 20 ndio itakuwa kubwa zaidi kwa sababu tutakuwa tupo na mtumishi wa Mungu Alan Puza.
Kubwa kuliko Alan Puza. Yeah.
Alan Puza ni branding manager. Atakuwa akizungumza na sisi kuhusiana na umuhimu wa branding katika masuala ya biashara, kazi na mambo yote ambayo Mungu ametupa kuyafanya sisi kama vijana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo usikose TTM hizi siku ya tarehe 13 na hata siku ya tarehe 20, moto utakuwa ukiwaka sio wa kawaida.
20.
Mungu awabariki sana. Mimi na mke wangu tunasema karibuni sana.
Karibuni sana.
Yeah.
Njoo na rafiki yako, usije peke yako.
Ni muhimu. Yeah, sure.
Hakikisha baraka hizi unashare na wengine.
Yeah. Mmebarikiwa sana.